Na tukitoka Mexico twende Afrika Mashariki. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwamba serikali yake inaendelea na jitihada za kuhakikisha usawa wa kijinsia katika ngazi mbalimbali zikiwemo za maamuzi, huku akiwataka wanawake walio katika nafasi mbalimbali kufanya kazi kwa weledi ili kutoa ushawishi zaidi wa kuwa na tija katika utendaji. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa kamili.
Katika mkutano maalum na wanawake uliofanyika huko Dodoma, Rais Samia ameeleza azma yake ya kutaka kuona uwiano wa kijinsia katika ngazi mbalimbali hapa Tanzania unafikiwa, kuanzia katika ngazi za maamuzi hadi fursa za kiuchumi kwa ngazi ya chini. Ameongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu na wajibu wao wa kila siku katika maeneo yao utaongeza kukubalika zaidi na kupata kuaminiwa na jamii.
Mbele yetu kuna jukumu la 50-50. Tusipofanya vizuri hatutofika 50-50. Mbele yetu tuna mambo mengi tunataka wanawake tuweko huko. Tusipokoleza rangi hatutaaminiwa, hatutafika huko. Kwa hiyo tukolezeni rangi sasa hivi, tupo kwenye kiti, twende tukoleze rangi tuaminike zaidi.
Hata hivyo, bado katika sekta nyingi wanawake wameachwa nyuma.
Walioko nje kule kwenye matenti zaidi ya 10,000, naomba huko wanapotufuatilia kwenye screen wapo.
Mathalan, katika sekta ya ajira rasmi bado idadi ya wanawake ni ndogo, na hivyo jitihada zinazofanyika hivi sasa zinalenga kuwa na uwiano katika maeneo hayo.
Wanawake wengi hawapo kwenye ajira rasmi. Takriban asilimia 70 ya wanawake wapo kwenye ajira isiyo rasmi, biashara ndogo ndogo, migodini, kazi za majumbani na kadhalika. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2017, kati ya watu milioni 3,014,106 waliokuwa kwenye ajira rasmi, wanawake walikuwa milioni 1,107,900 na kitu, sawa na asilimia 36.8.
Elimu bila malipo na mikopo katika elimu ya juu kwa sehemu kubwa vimesaidia kuongeza idadi ya wasichana katika baadhi ya ngazi kwenye mifumo ya elimu nchini. Na sasa mipango ya kuendelea kuweka uwiano katika sekta hiyo inaendelea, ukiwemo wa ujenzi wa shule maalum za bweni za masomo ya sayansi kwa wasichana katika kila mkoa.
Na ndio maana tukafanya maamuzi ya shule maalum kila mkoa kufundisha wasichana masomo ya sayansi, ili tuweze kuziba hilo pengo la kidigitali na tuweze kwenda na yale mapinduzi ya 4 ya viwanda. Tunasema Tanzania ni nchi ya viwanda, tutakwenda na uchumi wa viwanda, lakini ili twende lazima makundi haya mawili, wasichana na wavulana, tuzibe pengo la kidigitali.
Wakati lengo la tano la malengo ya maendeleo endelevu likiwa ni usawa wa kijinsia, Rais Samia anaamini ili kuhakikisha hilo linawezekana, kumwezesha mwanamke kiuchumi ni eneo mojawapo na litafanikiwa kwa kuwepo usawa katika mambo kama elimu na ajira. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.